10 tu. Wasiliana nasi kwa kupitia namba 0787345294 au 0688342326. Kwetu elimu hutajirisha maisha. Karibu sana.
Sikiliza Imba Nasi Radio. Tusali.
Imba Nasi Radio.
Karibu Tanganyika Productions. Tuna wataalam wa audio recording, mixing na mastering kwa kwaya aina zote. Hapa tunawajenga wanakwaya, tunafundisha matumizi sahihi na mpangilio wa sauti ili kila sauti iwe vizuri na kuleta ubora wa wimbo. Hapa ni mahali ambapo sauti zinatengenezwa kwa usahihi. Tuna vifaa vya kisasa na bora kabisa. Tunatoa huduma ya mobile studio, yani tunakufuata hadi ulipo. Tunapatikana Area C Dodoma na pia Dar es Salaam Kitunda. Wasiliana nasi kupitia namba 0762 380 376. Tanganyika Productions, forward ever.
Yes, of course, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Mechi ya kimataifa ya kirafiki Simba Day ya 18, miaka 90 ya Simba Sports Club, tukishuhudia mechi ikienda pacha ndani ya dakika 45 za kwanza 0-0. Mimi ni THADEI COSMAS, nikualike tu kwa ajili ya kufanya tathmini ya kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 45 za kwanza kabla tuje kwenda kushuhudia dakika 45 za kipindi cha pili. Kuna mtu anaitwa Gloria Umura anasema kumbe mtangazaji umehamia huku. Mimi jamani sijahamia huku. Hii tu channel tumebadilisha tu jina kutoka Imbanasi tumebadilisha jina, tumeandika jina lingine. Ni ile ile. Yaani Imbanasi na hii ni ile ile. Tumebadilisha, yani ile Imbanasi tumebadilisha jina, sijahama. Kwa hiyo inawezekana labda watu wana sijahama, sema tumebadilisha tu jina. Sawa wazee. Of course kuangalia mechi imekuwa ni tamu. Moja kati ya kitu ambacho tumeburudika zaidi ndani ya dakika 45 za kwanza, namna ambavyo mpira umepigwa. Simba Sports Club wamedominate mchezo kwa asilimia kubwa zaidi kuliko Kenya Polisi. Ukiwatazama Kenya Polisi walikuwa wanatumia zaidi counter attack, asilimia kubwa zaidi counter attack. Ukiangalia kina Eric Zakayo, mwangalie mtu kama Ernest Malonga, Yves Kotiama kule mbele, Baraka Badi akicheza kama fullback wa kulia, lakini angalia katikati kina Brian Mzee, ile ambayo performance ambayo alikuwa anaionyesha, maana yake moja kwa moja ulikuwa unakupa uhakika mkubwa zaidi wa kuweza kupola mipira mingi zaidi. Lakini ukiwatazama kwa upande wa Simba, unampongeza kwanza Steven Barker. Unajua unasema mchezaji mzuri hahitaji mambo mengi sana. IBRAHEEM JABAR, yani unaweza ukasema labda amecheza Simba Sports Club labda misimu mitatu au misimu miwili au misimu minne, namna ambavyo anaelewana zaidi na wenzake. Angalia katika eneo la katikati, kwanza anakupa faida ya kwanza kabisa, anakupa faida ya kwanza, hakai na mpira kwenye mguu wake. Anapokuwa na mpira muda huo huo anatoa pasi, na pasi ambazo anazitoa zenye tunasema ni pasi za ambazo zinafika. Unaangalia mikimbio yake ni sahihi, utulivu wake mkubwa zaidi. Anapokuwa na mpira ana jicho la kuona. Ukiutazama ndani ya dakika 45 za kwanza, katika pasi ambazo amepiga IBRAHEEM JABAR hakuna hata pasi moja ambayo imepotea. Kila mpira ambao ulikuwa unaupiga kwenda kwa mchezaji mwenzake ulikuwa unafika kwa asilimia 100, na kila matukio muhimu alikuwa anakanyaga katika ndani ya uwanja alikuwa anafanikiwa kwa asilimia 100. Sema tu kitu ambacho kimekosekanika, tumekosa magoli kuweza mpira kuweza kutumbukia wavuni. Magoli tu ndo ambayo imekosekana, lakini ukiangalia mpira umepigwa kwa asilimia kubwa zaidi, na hii ni kwa sababu wakati Simba wanatoka nyuma wanawashambulia Kenya Polisi, ulikuwa unatazama idadi ya wachezaji wapatao 9 mpaka 10 wa Kenya Polisi kuanzia mita 30 kwenye lango, kuelekea kwenye lango lao mpaka kwenye lango lao walikuwa wanakuwa na idadi ya wachezaji takriban 10, na ndio maana walikuwa wanaangalia Simba, unakuta mtu Ismail Olivier Toure, Rushine De Reuck walikuwa wanasogea mpaka katika eneo la katikati at least kuweza kuwapushi sasa wengine kina Libasse Gueye wasogee kule mbele kwenda kutafuta magoli. Ukimtazama Elie Mpanzu Kibisawala, mwangalie mtu kama Anes Aleura, si ndio? Mwangalie mtu kama Libasse Gueye, maana yake ndio wamepewa ile dhamana ya kuweza kuongoza ile idara ya ushambuliaji. Sasa wanakuwa watatu, wenzao wanakuwa 10. Kwa hiyo unaitazama Simba wanakuwa wanacheza ile katika eneo la katikati, wanajaribu kuwatumia sana sana mawinga wao wa pembeni, Libasse, Anes Eura, si ndio? Lakini Nickson Kibabage ambao unamuona ana flow kutokea pembeni, kuna muda anajaribu kupiga cross lakini unaona kabisa zinakuwa hazifiki. Nixon Clement na unamwangalia mtu kama David Kameta Duchu Frenki, naye pia kuna cross anazipiga, lakini mipira mingi sana cross ambayo alikuwa anapiga David Kameta Duchu ilikuwa ina faida zaidi kwa upande wa wachezaji.
Wa Kenya Polisi wana beki wao wakati pale anaitwa Uta Christopher, ni mrefu, ile mipira yote ile set pieces yeye.